Changamoto yetu kubwa katika ujenzi wa ukuta huu ilikuwa ni kuweza kuanza kupata fedha za kuanza kufanya tathmini ya awali. Kwa kuwa sasa fedha zimeshapatikana, tulichokifanya tayari tumeshawasiliana na tumeshawasilisha andiko letu kwa wenzetu Wakala wa Majengo kwanza kwa ajili ya kutufanyia michoro ama ramani kwa ajili ya aina ya ukuta ambao unatakiwa. Mheshimiwa Spika, kuna kuta za aina nyingi, kuna gabion wall, kuna zile slope, kuna zile vertical, kuna blocks. Sasa tunataka tufanye utafiti tujue ni aina gani ya ukuta ambao wananchi wa pale utaweza kuwasaidia. Lakini pia tumesema tuwatengenezee ukuta ambao utaweza kuwasaidia kuzuia maji, lakini pia waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi kama ambavyo wananchi wako hivyo. Kwa hiyo nimwambie tu mheshimiwa, kwa kuwa taratibu tumeshazianza, sasa hivi tunakwenda kuanza hii tathmini ili lengo na madhumuni tuwapelekee ukuta utakaowasaidia wananchi. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli shughuli zetu za uvuvi lakini na shughuli za utalii zimekuwa zikiathiri mazingira hasa maeneo ya bahari na maeneo ya fukwe. Tayari tumeona kwamba shughuli za uvuvi haramu, shughuli za uvuvi usiokuwa rasmi, lakini shughuli za ulimaji wa mwani na shughuli nyingine zinazofanyika pembezoni ama ndani ya bahari zinaathiri mazingira. Lakini la kwanza tumeanza kutoa elimu kwa wananchi ili lengo na madhumuni wananchi wafahamu ni aina gani ya uvuvi, ni aina gani ya shughuli ambazo wanatakiwa wafanye kwenye bahari. Lakini tumeanza kufanya doria, tunashirikiana wenzetu wa TUMCA, wenzetu wa Mji Mkongwe, wenzetu wa Mnemba Conservation na wenzetu wengine kupitia wizara ile ya uchumi wa buluu. Lakini kikubwa zaidi tumeanza kuchukua hatua zikiwemo za kuangamiza nyavu na vifaa vyote vinavyoweza kuweza kuathiri mazingira ya bahari. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.